إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu yeyote anayetaka kufanikiwa katika maisha yake ya duniani, lakini pia kufanikiwa katika maisha yake ya akhera, anatakiwa ajipambe na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibatu fillah, hutuba yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema saumul jawarihi, funga ya viungo. Muislamu anapofunga mwezi wa Ramadhani au anapofunga funga yoyote ile, anatakiwa afunge pia na viungo vyake viwe na saumu, viungo vyake pia viwe vimefunga. Na makusudio ya maneno hayo huwa kafu a'dha'il insani amma haramahu Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu. Maana yake ni Muislamu kuzuilia na kuvilinda viungo vyake visije vikafanya yale ambayo yameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yale yaliyoharamishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Muislamu usiache kula na kunywa tu, unatakiwa uache pia mambo yote ambayo yameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yaliyoharamishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa viungo ambavyo unatakiwa kuhakikisha kwamba na vyenyewe vimefunga kuto kuyafanya yale ambayo yameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni al-lisanu.
Ulimi unatakiwa na wenyewe pia ufunge, na funga ya ulimi ni bitarki lkadhbi, ulimi ufunge kuto kusema uongo. Ulimi ufunge kuto kusema uongo, kwa sababu uongo ni sifa mbaya, uongo ni jambo baya ambalo limetahadharishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ametahadharisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, iyyakum wal kadhiba, jitahadharisheni na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika uongo huwa unampelekea mtu kuwa ni muovu. Uongo unapelekea kwenye uovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na hakika uovu unapelekea mtu kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo uongo ni sifa ambayo imetahadharishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Muislamu anatakiwa kukaa mbali na sifa ya uongo katika miezi yote, lakini katika mwezi wa Ramadhani ambao Muislamu amefunga, unatakiwa ulimi pia ufunge kuto kusema uongo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatahadharisha Waislamu na uongo, kwa sababu uongo unapelekea mtu kuwa ni muovu, na uovu unapelekea mtu kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema, wala yazalu ar-rajulu yakdhib, na hatoacha mtu kuwa ni muongo, wayataharra al-kadhiba, na kukusudia uongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka ataandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni muongo. Kwa hiyo uongo ni kitu kibaya, uongo ni sifa mbaya katika siku zote, lakini Muislamu anapokuwa amefunga anatakiwa ulimi wake pia ufunge kutokuwa ni wenye kusema uongo. Katika hadithi nyingine, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man lam yadaa qawla zuri, mtu ambaye hatoacha kuwa ni mwenye kusema uongo, wal amala bihi, na kuufanyia kazi uongo, falaisa lillahi hajatun, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, katika yeye kuacha chakula chake na kuacha kinywaji chake. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na yafunga, hana haja na funga ya muongo. Kwa Muislamu anapokuwa amefunga ahakikishe na ulimi wake umefunga kutokuwa ni mwenye kusema uongo. Ndugu zangu katika imani, ulimi vile vile unatakiwa kufunga bitarki alghiba, kwa kuacha kusengenya. Wa huwa dhikruka akhaka bima yakrahu, kusengenya maana yake ni wewe kumtaja ndugu yako kwa jambo ambalo analichukia. Fi ghaibatihi, pale anapokuwa hayupo, ukamsema, ukamchafua kwa watu, ukamsengenya. Muislamu anapokuwa amefunga anatakiwa ajitahadharishe sana na tabia hii ya kuwasengenya na kuwasema watu vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja akiwa amekaa na masahaba zake akawauliza, atadiruna mal ghiba, mnafahamu ni nini maana ya ghiba? Mnafahamu ni nini maana ya kusengenya? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Masahaba wakasema Allah na mtume wake wao ndio wanayejua kwamba maana Kusengenya ni nini? Sisi hatujui. Qala, Mtume akasema kusengenya maana yake ni dhikruka akhaka bima yakrahu, ni wewe kumtaja ndugu yako kwa jambo ambalo analichukia. Ukimsema ndugu yako kwa jambo ambalo analichukia, utakuwa umemsengenya. Qila ya Rasulullah, wakasema ewe Mtume wa Allah. Sahaba moja akauliza, afaraaita in kana fi akhi ma aqul, unaonaje ndugu yangu huyo ambaye nimemsengenya ikiwa kweli ana tabia hiyo? Nimemsengenya kweli, nimemsema kweli, lakini tabia hiyo ni kweli anayo. Qala, Mtume akasema in kana fihi ma taqul, ikiwa ndugu yako atakuwa ana sifa ambayo unamsema, faqad ightabtahu, utakuwa umemsengenya. Wa in lam yakun fihi, na ikiwa atakuwa hana sifa hiyo, faqad bahattahu, utakuwa umemzulia. Kwa hiyo mtu hata kama ni kweli ana tabia hiyo, hata kama ni kweli ana sifa hiyo, unapomsema mbele za watu unakuwa umemsengenya na unapata madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kusengenya, ndugu zangu katika imani, ni haramu katika miezi yote, lakini katika mwezi wa Ramadhani Muislamu anapokuwa amefunga anatakiwa ajitahidi zaidi kujizuia na tabia hii mbaya ya kuwasema sema watu, ya kuwasengenya watu. Abu Huraira siku moja anasema kusengenya kuna funga ya mtu na istighfari inairepea, istighfari inaiweka viraka. Kisha akasema faman istata'a minkum an ya'tiya bisawmin murakka'in falyaf'al, yeyote atakayeweza kuja na funga ambayo ina viraka, haina matobo matobo, basi na afanye hivyo, airepee funga yake, aiweke viraka funga yake. Kwa kusengenya kuna toboa toboa na kuiharibu funga ya mtu. Muislamu unapokuwa umefunga, jitahadhari na kuwasema watu, jitahadhari na kuwasengenya watu, kwa sababu jambo hili linaitoboa toboa funga yako. Itafikia mahala funga yako itakuwa na matobo, matobo mengi, hata kuzibika itakuwa ni shida. Kaa mbali na tabia hiyo, tabia hii ni mbaya. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika kila Muislamu katika sisi anatakiwa kuilinda funga yake na vitu ambavyo vinaiharibu funga au vinaipunguzia malipo funga au vinaitoboa toboa funga. Muislamu unatakiwa kuilinda funga yako, kuwa ni mlinzi. Leo ni vitu vingapi tunavilinda visiharibike? Na funga vile vile inahitajia kulindwa. Muislamu unatakiwa kuilinda funga yako isije ikawa ni yenye kuharibika. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa funga ya ulimi, ulimi unatakiwa ufunge bitarki namima, kwa kuacha kuwachonganisha watu, kuacha umbea. Na annamima maana yake wahiya naqlu lkalami baina nnas, ni mtu kuhamisha maneno kati ya watu, biqasdi lifsadi, kwa lengo la kuharibu mahusiano ya watu, kwa lengo la kuharibu urafiki wa watu, kwa lengo la kuharibu ukaribu wa watu, wa iqa'i aladawati walbaghdha'i, na kwa ajili ya kusababisha chuki na uadui kati ya mtu na mtu. Watu wa namna hii wapo, na hawa ni watu wabaya, hawa ni watu ambao wanaweza wakagombanisha jamii, watu wakagombana vibaya sana kwa ajili ya wafitinishaji hawa, kwa ajili ya wambea.
Na sifa hii vile vile sio sifa nzuri, ni sifa mbaya. Muislamu anatakiwa asiwe ni mbea. Muislamu asiwe ni mwenye kuhamisha hamisha maneno. Anachukua maneno kwa mtu huyu anampelekea mtu mwingine, anachukua maneno kwenye kikundi hichi anapeleka kwenye kikundi kingine. Anafanya hivyo kwa nia ya kuwagombanisha watu. Tabia hii ni mbaya, na tabia hii itamsababishia Muislamu kwenda kupata adhabu. Utaanza kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa hapa duniani, lakini pia utaadhibiwa na Allah hata utakapokuwa kaburini. Utaadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hata siku ya Kiyama kama haujatubia kutokana na tabia hii. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama marra biqabrayn faqala, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alipita kwenye makaburi mawili akasema, innahuma la yu'adhabani, hakika watu wenye makaburi haya mawili, watu hawa wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, na hawaadhibiwi kwa dhambi kubwa, hawaadhibiwi kwa kitu kikubwa, ai fi amrin shaqun alayhima, hawaadhibiwi kwa kitu kizito ambacho labda walishindwa kukifanya, au hawaadhibiwi na kitu kizito ambacho walishindwa kukiepuka. Mtume akasema, amma ahaduhuma, ama mmoja wao, kana la yastatiru min albauli, huyo alikuwa hajizuilii na haja ndogo, zile cheche zile za mkojo alikuwa hajizuili nazo. Anapoingia chooni au nje ya choo, anapokwenda haja ndogo, hachukui tahadhari na zile cheche za mkojo, yeye hajali tena. Akiingia chooni anakwenda haja ndogo akiwa amesimama. Hata anapokuwa nje ya choo vile vile anakwenda haja ndogo akiwa amesimama, zile cheche zinamrukia katika miguu yake. Mtu mwenye tabia hiyo ambaye hachukui tahadhari hii, miongoni mwa adhabu atakazozipata ataadhibiwa katika kaburi lake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akasema, wa amma al-akharu, ama mwingine, fakana yamshi bin namima, huyo alikuwa yeye anatembea kwa kuwafitinisha watu. Alikuwa anatembea mtaani kwa kuhamisha maneno kwa mtu na kumpelekea mtu mwingine, ili watu waweze kugombana, ili jamii wasiweze kuelewana. Hii ndio ilikuwa ni tabia yake, na hii ndiyo adhabu yake, anapata adhabu kabrini. Mambo haya mawili ni mambo ambayo hayana uzito Muislamu kujiepusha nayo. Mtu kuwa na tahadhari anapokwenda haja ndogo, mtu kuachana na kuhamisha maneno, anachukua kwa huyu na kumpelekea mtu mwingine, lengo lake ni kwamba waweze kugombana. Ni watu wangapi leo ambao wamegombanishwa mpaka wakati mwingine mume na mke wanagombanishwa na hawa wafitinishaji. Wakati mwingine mtoto na mzazi wake wanagombanishwa na hawa watu. Watu wanakuwa hawaelewani, watu wanakuwa na uadui na chuki kwa sababu ya huyu mbea, kwa sababu ya huyu mfitinishaji. Ndugu zangu katika imani, tabia hii ni tabia mbaya, tabia hii ni tabia chafu katika miezi yote, lakini katika mwezi wa Ramadhani tabia hii ni mbaya zaidi. Muislamu anatakiwa akae mbali na jambo hilo. Kwa ndugu zangu katika imani, Muislamu anatakiwa ajitahidi kuepuka mambo ambayo ni sababu ya kupunguza malipo ya funga yake au ni sababu ya kuiharibu kabisa funga yake, akaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na funga ambayo haina malipo. Kaa mbali na mambo hayo, jiepushe na mambo hayo ili funga yako iweze kusalimika. Hakuna atakayekuja kukulindia wewe funga yako. Funga yako ilinde mwenyewe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi dini wa ba'd. Ahibba, khutba yetu ya leo inatuhimiza funga ya viungo. Tumeanza na kiungo cha kwanza ni ulimi. Tumeona ya kwamba ulimi unatakiwa ufunge, usiwe ni wenye kusema uongo. Ulimi ufunge, usiwe ni wenye kusengenya. Ulimi ufunge, usiwe ni wenye kugombanisha watu. Muislamu ajiweke mbali na mambo hayo. Miongoni mwa viungo ambavyo vinatakiwa vifunge ni al-udhnu, sikio. Masikio yanatakiwa yafunge, na funga yake al-imtina'u 'anil istima'i ila al-ghiba. Masikio haya yanatakiwa yafunge kuto kusikiliza watu wanaosengenya. Yawezekana wewe ukawa si msengenyaji, lakini umekaa na watu ambao wanasengenya, na wewe hata kuwakataza huwakatazi. Unafurahika tu ukiona mtu akisemwa, unasikiliza mtu akisemwa, na wala hauondoki katika mazungumzo hayo. Masikio yako unatakiwa uyazuilie, yafunge kuto kusikiliza wasengenyaji, lakini vile vile masikio yako yafunge kuto kuwasikiliza wambea, wafitinishaji, wal aghani, na masikio yako yafunge kuto kusikiliza miziki. Unaweza kukuta kijana amefunga, funga imekuwa ni kali kwake yeye, anaamua kuchukua memory yenye mziki, anaweka kwenye simu yake, anachukua headphone, anaanza kusikiliza. Unafikiri labda anasikiliza mawaidha, unafikiri labda anasikiliza Qur'an. Kijana anasikiliza mziki. Mziki ni haramu ndugu zangu katika imani. Masikio yako yanatakiwa yafunge kuto kusikiliza miziki. Lakini kama utayaachia masikio yako yakawa ni yenye kusikiliza watu wakisengenya, yanasikiliza watu ambao wanawafitinisha watu wengine, wanaongea umbea, masikio yako yakawa ni yenye kusikiliza miziki, ujue kwamba funga yako inaharibika. Jiweke mbali na mambo hayo, masikio yako yafunge kuto kusikiliza mambo hayo ambayo yameharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa viungo ambavyo vinatakiwa kufunga ni al-ain, macho. Macho yanatakiwa yafunge bighadhi al-basari, kwa kuyafumba macho, amma haramahu Allah wa rasuluhu, kuto kuyaangalia mambo ambayo yameharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mambo yaliyoharamishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Macho yako yasiangalie mambo ya haramu kwa sababu tu umefunga. Na macho yako vile vile yafunge, yasiangalie yaliyoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuangalia mambo ya haramu haifai katika miezi yote, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani jambo hili limekatazwa zaidi. Kwa sababu ya funga yako usiangalie mambo ya haramu. Miongoni mwa mambo au miongoni mwa viungo ambavyo Muislamu anatakiwa kuvichunga na kuviangalia na kuhakikisha na vyenyewe pia vimefunga ni albatnu, tumbo. Na funga yake sawmuhu an akli alharami, tumbo linatakiwa lifunge lisile vilivyokuwa vya haramu. Usiingize katika tumbo lako kilichoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitu vya haramu mnavifahamu. Inawezekana riziki yako unaipata kwa njia ya haramu. Wewe ni mla riba, wewe ni mla rushwa, wewe ni dhalimu, unadhulumu watu, unakula mali za watu kwa njia za batil ambazo zimekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili ni haramu katika miezi yote, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa kuwa umefunga, jambo hili ni muhimu. Tumbo lako pia lifunge Kutoingiza haramu katika tumbo lako. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa viungo ambavyo vinatakiwa vifunge ni arrijlu, mguu au miguu. Lifunge adamu almashi ila amakini almaasi, miguu hii inatakiwa ifunge, isitembee na kwenda kwenye maeneo ambayo kuna maasi. Miguu isitembee ikaenda katika maeneo ambayo kuna madhambi, kuna uovu unafanyika katika maeneo hayo. Miguu yako isiende huko, ikataze miguu yako kuto kuiendea maasi. Jambo hili ni haramu katika miezi yote, lakini katika mwezi wa Ramadhani jambo hili limekatazwa zaidi. Kwa hiyo usikubali kuitoa miguu yako mahala na kuipeleka sehemu ambako kuna maasi. Miguu yako inatakiwa ifunge. Miongoni mwa viungo ambavyo vinatakiwa vifunge ni aliyadu, mkono au mikono. Somuhu, na kufunga kwa mikono, mikono ifunge anisariqa, mikono ifunge na wizi, mikono ifunge kuto kukamata kitu ambacho kimeharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mikono ifunge kuto kugusa kitu ambacho ni haramu wewe kukigusa. Mikono yako inatakiwa ifunge. Jambo hili vile vile ni haramu katika miezi yote. Kuiba ni haramu katika miezi yote. Kushika mahala ambapo hutakiwi kupashika na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni haramu katika miezi yote, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani jambo hili ni haramu zaidi. Kwa hiyo hakikisha mkono wako haukamati kitu ambacho ni haramu kukikamata, epuka nacho. Miongoni mwa viungo ambavyo vinatakiwa navyo pia vifunge ni alqalbu, moyo. Moyo unatakiwa ufunge. Ufunge kutokana na nini? Ufunge kutokana na alhiqdu. Moyo ufunge kutokuwa na vifundo na chuki na Waislamu wenzako. Moyo unatakiwa ufunge. Jambo hili ni haramu katika miezi yote, kuwa na vifundo na chuki na Waislamu wenzako. Jambo hili ni haramu katika miezi yote, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani jambo hili ni haramu zaidi. Kwa nini huwa na vifundo na chuki na Waislamu wenzako? Walhasadu, na moyo unatakiwa ufunge, usiwe na hasadi. Na hasadi maana yake ni wewe kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzako, neema aliyokuwa nayo mtu mwingine imuondokee, ima ni neema ya afya, ima ni neema ya mali, ima ni neema ya watoto, ima ni neema ya mali. Unatamani kwamba mali hii ingemuondokea huyu bwana. Yaani kuna watu ambao wana hasadi, anapokuona umepewa neema fulani na Allah Subhanahu wa Ta'ala halali, anajisikia vibaya, anahangaika usiku na mchana, inafikia mahala anakonda hata kwa kukonda, kwa sababu tu amekuona una neema ya kitu fulani ulichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kana kwamba anamuona Allah amekosea. Hivi katika watu wa kupewa neema ni pamoja na huyu kweli? Kwa nini huyu awe na baiskeli? Kwa nini huyu awe na pikipiki? Kwa nini huyu awe na gari? Kwa nini huyu awe na nyumba? Kwa nini huyu biashara yake inakwenda? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa nini zinakuwa ni nyingi? Hizi ni hasadi. Na hasadi huwa inakula mema ya mtu kama kuni zinavyotafuna, kama moto unavyotafuna kuni, unaweka zinakwenda, unaweka kuni zinaisha. Ndivyo ugonjwa huu wa hasadi unavyotafuna mema yako. Na hasadi, ndugu zangu katika imani, husuda ni mbaya sana. Ugonjwa wa hasadi ni mbaya. Maradhi mengine yote, unaweza ukaumwa na malaria, unaweza ukaumwa mpaka na kensa ambayo watu wengi wanaiogopa, lakini ukishafariki habari yako ya maumivu ya kensa hayatakuwepo, hautokuwa na maumivu ya kensa tena. Lakini gonjwa hili la hasadi linakutafuna ukiwa uko hai, hata unapokuwa umekufa linaendelea kukutafuna, halikuachi na wala halitakukimbia, litaendelea kukutafuna.
Utakapokuwa katika kaburi lako litaendelea kukutafuna mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gonjwa la hasadi ni baya. Muislamu anatakiwa kujiepusha na ugonjwa huu. Gonjwa hili halifai mtu kuwa na hasadi katika miezi yote, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani umefunga, lakini bado unakuwa na hasadi. Lakini pia Muislamu anatakiwa moyo wake ufunge kutokana na kiburi. Kiburi maana yake ni wewe kuikataa haki. Unaelezwa kwamba haki ni hii hapa, lakini unakataa na kupinga kwamba hii mimi siitaki na hii sio haki. Hicho ni kiburi ambacho kinatoka katika moyo wa mtu. Kuna watu ambao wanafanya kiburi kwa sababu ya elimu waliokuwa nayo. Kuna watu wanafanya kiburi kwa sababu ya mali walizokuwa nazo. Kuna watu wanafanya kiburi kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo. Ndugu zangu katika imani, kuna watu ambao wanafanya kiburi kwa sababu ya mamlaka na madaraka waliokuwa nayo. Wanasahau ya kwamba hizo zote ni neema, na aliyowapa neema hizo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko siku Allah anaweza akaamua akazichukua neema hizo. Kwa hiyo moyo wa Muislamu unatakiwa ufunge kwa kuacha hasadi, ufunge kwa kuacha chuki, ufunge kwa kuacha kiburi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, rubba saimin, huenda mfungaji, laisa lahu min siyamihi, hana malipo yoyote kutokana na funga yake, illa aljuu, isipokuwa atakuwa ameshinda tu na njaa, kwa sababu ya kutokufunga viungo vyake. Wa rubba qaimin, na huenda msimamaji wa ibada, amesimama anafanya ibada, laisa lahu min qiyamihi, asiwe na chochote katika kisimamo chake, illa saharu, isipokuwa huenda labda swala yake haiswali kama alivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, huenda labda swala yake imekosa unyenyekevu. Kwa hiyo yeye akakesha akiwa na swali asilipwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, pamoja na kufunga kuacha kula na kunywa, tuhakikishe na viungo vyetu vinafunga kuacha yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin واخذل من خذل المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.